Roboshe me keremasio roboshe me kerebasio roboshe reba. Oh, ah, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, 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 mwaminifu Bwana. Oria basende remashio torobo sanderabo rekabasende remoshe robo senderebo orishe remomo senderemo senderebo senderebo makare roboshe. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Mwambie asante Mungu wangu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Mungu wangu kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya damu ya Yesu. Nakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya upendo wako na rehema zako zilizo kila siku juu ya maisha yangu. Baba, pokea sifa, Baba, pokea shukrani kwa ajili ya siku njema tena ya leo Bwana, ambayo mkono wako ni nguvu umekuwa pamoja nasi usiku wote wa jana. Rehema zako zilizokuwa hazijatuacha kutulia, bali zimetupa kibali za kuwa hai tena hata siku ya leo. Baba, tustahili hata kusogea mbele zako, bali umetupa neema tu Bwana. Tunalibariki jina lako, tunaliinua na kulisujudia jina lililo kuu kupita majina yote, jina lilokuwa na mamlaka kupita majina yote, katika Kristo Yesu. Asante Baba, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametufanya tuweze kustahili kuweza kuiona tena siku sana wakati wa leo. Hakika ni jambo la ushindi, ni jambo la utukufu katika jina la Yesu. Naomba pamoja tukasome Zaburi ya 43 katika jina la Yesu. Zaburi ya 43. Maandiko yanasema, Zaburi ya 43. E Bwana, unihukumu, unitetee kama kwa taifa lisilo haki. Uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliye nguvu yangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini nakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Niletewe nuru yako ya kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu, shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye furaha ya uso wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Anasema Mungu, mbona umetuacha? Lakini baadaye anajigundusha kwamba Mungu hajatuacha, ni majira tu. Unajua, ukisoma Zaburi ya 43 unaweza kuelewa kwa nini Daudi aliandika kitabu cha Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Furaha ya uso wako. Ukiona mtu amekosa furaha usoni, ujue Mungu ameondoka. Ukiona mtu amekosa amani maishani mwake, ujue hakuna Mungu, kwa sababu matumaini yamekatiliwa mbali. Matumaini yetu, furaha yetu inatokana na jinsi tunavyoenda kumwangalia Mungu. Unapokuja asubuhi kila mara kumwabudu Mungu mahali hapa, kumtukuza Mungu, naomba nikwambie, furaha ya moyo wako inawishwa kila siku. Linda sana ulicho nacho kuliko yote uyalindayo.
Maana ndani yake inatoka chemchemi ya uzima. Ndani ya moyo wako, hakikisha moyo wako na amani. Usimruhusu shetani kukunyanyasa kwa namna yote katika moyo wako. Usiruhusu dhambi kukunyanyasa kwa namna yote katika moyo wako. Usiruhusu aina yoyote ya matendo kuharibu furaha ya Mungu katika maisha yako. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Ndio hapo anasema kwamba hapa sehemu ya mstari wa 5 anasema nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika? Ile 43:5. Kwa maana nitakuja kumsifu. Mungu atanipitisha katika haya. Kama ni majaribu unapitia leo, usihofu. Ni ya muda tu. Muda sio mrefu utageuka nyuma, utafuta machozi machoni mwako. Baba, nakushukuru nimepita katika bonde hili pia. Baba, nashukuru majira ya shida na tabu yametoweka pia. Yuko Mungu anaweza kufanya kuliko vile ambavyo unawaza wala kufikiri. Anasema wewe nafsi yangu, anaiambia nafsi. Na wewe mwenyewe jiulize nafsi yako, kwa nini nainama? Kwa nini nakata tamaa? Kwa nini nachoka? Inuka, kwa maana tutakuja kumsifu. Mungu atatupitisha katika bonde la uvuli wa mauti. Anamalizia Zaburi ya 23, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Sio nitazifuta, zitanifuata mimi siku zote. Anasema kwamba nafsi yangu kwa nini umtumai, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye sio mwanadamu, Mungu sio jiwe, Mungu ambaye anafanya mambo makubwa, yuko hai kwa ajili ya kukusaidia katika maisha yako. Usihofu, kuwa na moyo mkuu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, baada ya kuwa tumeenda katika sifa, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tujifunze pamoja linaitwa kuvunja maagano ya uharibifu. Kuvunja maagano ya uharibifu maishani. Kuvunja maagano ya uharibifu. Maagano ya uharibifu ni kitu gani? Mpendwa, agano ni mapatano kati ya mtu mmoja na mwingine, angalau wawili. Inaweza kuwa watatu, inaweza kuwa wanne, inaweza kuwa tano, inaweza kuwa sita. Agano ni makubaliano ya kufanya au kutokufanya kitu fulani, na ukifanya utapata kitu fulani, usipofanya utapata kitu fulani. Watu wengi wameingia magano. Kuna agano la ndoa ambapo watu wanakubaliana kupendana mpaka kifo kitakachowapenda katenga, lakini mnajua wangapi ambao wamevunja agano la ndoa? Maagano huwa hayavunjwi, yanadumu milele. Kwa hiyo hata kama umevunja katika mwili, ulimwengu wa roho unafuatilia maagano. Sasa wakati mwingine tunatoka katika familia za Kiafrika ambapo wengi wa watu wameenda kwa waganga kienyeji, wameingia katika madhabahu za mashetani, madhabahu ambapo babu zao, baba zao waliingia bila kuelewa, kizani kwamba wanamtafuta Mungu, kumbe shetani akawakamata kwa namna hiyo. Kuna koo zimeingia katika mapatano kwa ajili ya ulinzi wa mapepo. Kwa ili kuweza kupata ulinzi wa mapepo, mganga amewapa masharti kwamba kila mzaliwa wako wa kizazi cha pili cha tatu lazima afe, au lazima mtoto wa mwisho katika nyumbani nimchukue, au ugonjwa wa kichaa utakuwa kila mara unatokea baada ya kizazi fulani, au tatizo fulani litakuwa linatokea. Kwa huyo anakusaidia kitu fulani na wewe unamsaidia kitu fulani. Sasa ukienda kwenye madhabahu za giza ambako ni kwa waganga wa kishirikina, na bahati mbaya kulingana na huduma ambayo Mungu amenipa ndani yangu, mpendwa, asikudanganye mtu, watu wanaenda sana kwenye hizo madhabahu. Naweza kusema zaidi ya 50% ya watu ambao nimekutana nao, Roho Mtakatifu amenionyesha na wakadhibitisha kwamba wameenda kwenye madhabahu hizo. Watu wengi ambao wanaamini katika nguvu ya Mungu wamepitia vile madhabahu za giza, aidha wao, mama zao au baba zao. Juzi nilikuwa na mtu ambaye anatakiwa apewe mikoba ya bibi yake. Mnaelewa maana mikoba? Zile ndunguri kwa ajili ya ushirikina ambazo alikuwa anakula watu, lakini ameokoka.
Kwa wale mapepo yanatumwa kumsumbua ili kwamba aachie wokovu, arudi kwao wakaweze kumshughulikia. Yule bibi hawezi kuacha kwa sababu hawezi kufa au kuondoka bila kumwachia mtu mwingine. Na yale mashetani ameona yule ndo anafaa, na katika namna ambayo walikuwa wamewekeana mikataba. Kwa yule mtu anapitia mateso magumu, anahitaji kuja kwenye maombi kama leo kuvunja maagano ya uharibifu. Ni maagano ya kuharibu maisha ya mwanadamu na kuyasambaratisha kabisa kuwa sifuri. Sasa ili kuweza kufika hapo, inabidi usimame na Mungu kwa ajili ya kufanya tofauti. Asubuhi ya leo, nguvu ya Mungu ipo hapa kwa ajili ya kuharibu maagano ya uharibifu. Kuna watu waliingia katika mahusiano, mchumba akapata, baadaye akamkataa mchumba. Yule mchumba akamwambia, nitakuona kama ukipata mtoto wewe, mimi sijazaliwa. Kwa mtu akaingia katika agano bila kujijua. Nilikwambia wiki iliyopita, wengine wameingia maagano na wazazi, wazazi wakatamka maneno juu yao na yale maneno yakafanya kazi. Wengine wameingia maagano na walimu, walimu wanamuona mtoto kama mtundu, wanamwambia wewe hichi kichwa kama jiwe, anampandikiza mbegu ambayo inakuwa ni agano, kutoka inakuwa ngumu. Kwa maagano ya uharibifu yako kila mahali. Mengine unayataka mwenyewe, mengine sio kwa kutaka. Mtu anakuangalia tu anasema huyu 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 huyu, anatupa kitu. Lakini ngoja nikwambie siri. Ukiona kuna watu wanaitwa wachawi, wanachokifanya usiku ni kutupa laana. Zile laana zinakuwa maagano yanayokuwa yametamkwa juu yako. Asubuhi ya leo Mungu ameanzisha agano jipya kupitia damu ya Yesu. Tumepata agano lililokula damu ya mwanadamu ambaye hana dhambi. Maagano mara nyingi yanathibitishwa na damu, na agano la damu ni gumu kuliko agano la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumepata agano la damu ambalo ni kubwa zaidi. Inawezekana una maagano, lakini yuko Mungu ambaye ameingia agano zito zaidi. Ameenda kutoa madhabahuni sadaka mtoto wake mwenyewe. Hakuna mfano. Wengine wanaweza kutoa sadaka lakini kuwa na dhambi, lakini Mungu ametoa sadaka mwanake mpendwa Yesu Kristo, ili sisi tukimwamini basi tuweze kuwa na uzima wa milele. Tusome kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Nitasoma. Akisha kuifuta ile hati, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimaliza yote wapi? Msalabani. Mtu mmoja akasema alimaliza, alimaliza. Na ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 27 anasema kwamba hii damu ni damu ya agano jipya. Tuna agano lililo kubwa kuliko maagano. Kwa hiyo asikutishe mtu kwamba sijui babu yako, sijui mjomba wako. Ukivunja maagano ya zamani yote yanavunjika, kwa sababu una nguvu mpya. Hofu imetawala watu wengi na wameshindwa kutoka pale walipo na kuendelea kumtumikia shetani. Na kuona leo ukitoka kwenda hatua nyingine ya utukufu baada ya kujua kwamba una agano lenye heshima zaidi katika Kristo Yesu. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Ni katika pendo lako ndio nimepata nguvu, nimepata afya, nimepata uzima katika jina la Yesu. Baba, mimi mwanadamu, lakini sijui ulimwengu wa roho na nini. Hivyo asubuhi ya leo ninapoenda kuomba maombi haya, e Bwana, ukanisikie na kunijibu. Lakini kabla sijaomba Baba, ninaomba utakaso kwa ajili ya mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu. E Bwana nisamehe, e Bwana nihurumie, e Bwana nirehemu. Baba nisafishe kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo mwanao, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila agano ambalo limewekwa kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, Ninaomba asubuhi ya leo agano hilo vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya agano ambayo linazuia nyota ya maisha yangu ising'ae, vunjika kwa jina la Yesu. Agano lolote la mahusiano ambalo limesababisha nisiende mbele, ewe agano, sikia sauti ya Bwana, vunjika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila sheria ya giza ambayo inapambana na mimi, ninaomba asubuhi ya leo sheria hiyo ya giza vunjika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nafasi, kila aina ya uwanja ambao adui anatumia kupambana na maisha yangu, ninaomba hiyo nafasi, ninaomba huo mpenyo kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba mshale wowote wa laana zisizokuwa za kawaida, laana zinazotupwa kwangu mimi nisipojielewa au nikielewa, ninaomba asubuhi ya leo, e mishale, haribika, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya matamko, kila aina ya wakfu wa giza kinyume na maisha yangu, ninasimamisha na haribu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila maagano ya mateso katika maisha yangu vunjika kwa jina la Yesu. Miaka ya furaha ikapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chombo chochote, mkakati wowote, maarifa yoyote ya adui ambayo yanasumbua hatima yangu yakapate kukamata moto na kuharibika kabisa kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba mamlaka yote, maagano yoyote ya mateso, ya magonjwa vunjika. Ninakataa ugonjwa wa kurithi, ninakataa ugonjwa wa kudumu, ninakataa ugonjwa wa familia yangu, ninakataa ugonjwa wa nyumba ya baba yangu, ninakataa ugonjwa wa nyumba ya mama yangu. Mimi siugui katika jina la Yesu, maana Yesu alimaliza, akabeba mateso yangu, akabeba magonjwa yangu. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila maagano ya umaskini ninayavunja kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila maagano ya umaskini vunjika kwenye maisha yangu. Baba, ninaomba umaskini wa kimawazo katika kichwa changu vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, toka kichwani kwangu. Baba, ninaomba alama yoyote ya umaskini katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Alama yoyote ya umaskini katika mwili wangu kufa kwa jina la Yesu. Ninakataa maagano ya umaskini, ninakataa maagano ya umaskini katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, maagano yoyote ya kutokuwa na ndoa au ndoa kuvunjika, ninavunja asubuhi ya leo, shindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano yoyote yanayozuia nisiende katika nafasi fulani, nisipande katika daraja fulani, nisifanye biashara kiwango fulani, e maagano, sikia sauti ya Bwana, moto wa Eliya juu yako, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, roho yoyote ya kutofanikiwa sana, ya kutofanya vizuri ambayo imeingia ndani mwangu, roho ya uzembe uzembe, roho ya upumbavu, roho ya ujinga, ninaivunja asubuhi ya leo, shindwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, inawezekana kuna ndugu yangu ambaye alikufa na akatamka maagano juu yangu, akatamka maneno ambayo yakawa ni maagano juu yangu na baadaye akafa. Ninaomba asubuhi ya leo, maagano yote na mtu aliyekufa, maagano yote na mtu aliyekufa, ninayatengua asubuhi ya leo, vunjika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, maagano yote na mizimu ya kifamilia na mapepo ya kifamilia na majini ya kifamilia ninaivunja katika jina la Yesu. Mimi nina agano moja, nina Yesu Kristo, ndiye Bwana wa maagano yangu, kiongozi halisi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, maagano yote ya kichawi ambayo yanafanya kazi kwenye maisha yangu kwa namna moja au nyingine, ninavunja katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila maagano ya kurudisha matatizo ambayo yalimtokea babu yangu, yakamtokea baba yangu, yananitokea na mimi, ewe maagano unayefanya kazi ya uharibifu katika mwili wangu, vunjika kwa jina la Yesu. Haribika asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba damu yoyote ambayo imemwagwa kinyume cha maisha yangu, Baba, naomba chakula chochote ambacho nimekula, iwe ni nyama, iwe ni chakula kitamu ambacho kilikuwa kinaniingiza kwenye maagano bila kujielewa, Baba, ninaomba ile nguvu ya chakula ambayo imeenda kutengeneza mwili wangu ikapate kuvunjika, ile uharibifu ambao adui aliupanda kwenye chakula chochote ambacho nimekula, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe uharibifu ndani yangu, sikia sauti ya Bwana, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba ile mikutano ya kuzimu ya mapepo na majini ambayo imetamka laana juu yangu na kuniingiza kwenye maagano bila kujielewa, ninavunja maagano yao katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila mahusiano na aina yoyote ya watu au vitu ambavyo vimeniungamanisha na shetani, ninavunja mahusiano hayo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila madhaifu, kila aina ya maagano ya kudumaa, ninakataa kudumaa, ninakataa kudumaa, ninakataa kudumaa, toka ndani yangu. Nataka kukua, nataka kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya maagano ambayo ni magiza yaliyowekwa katika ulimwengu wa roho, ninayavunja asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, maagano ya kuzunguka hapo hapo, kutokwenda mbele, kutofanikiwa, ninayavunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano ya nira za uovu, maagano ya nira za uovu katika maisha yangu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, maagano ya kuharibu mipenyo, maagano ya kuharibu mipenyo yanayofanya kazi ndani yangu, ewe agano, sikia sauti ya Bwana, vunjika asubuhi ya leo, vunjika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, maagano yote ya adui yanaongea mabaya juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, nyamaza kimya, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana mimi na agano moja, agano la Yesu Kristo, kutembea pamoja naye, kuishi pamoja naye, kutenda matendo yake, kwa maana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, nisaidie nitimilize agano langu na Yesu Kristo. Ninahitaji kubarikiwa, ninahitaji kufanikiwa, ninahitaji kusonga mbele, nahitaji kufa nikiwa nimetumika vizuri, nikiwa nimefanya kazi yako. Naomba Mungu wangu nitumie mimi kama chombo ili wewe ukajitukuze katika jina la Yesu. Baba, tunaombea huduma ya Success kwamba Mungu kaifanye kuwa njema. Baba, ukaibariki huduma hii, kila ambacho tunafanya kikapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Baba, shusha roho ya hekima katika huduma ya Success. Baba, shusha nguvu za Roho Mtakatifu kuharibu kila dhambi, kuharibu kila uharibifu katikati ya huduma, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa maana unasikia maombi, wewe unasikia dua, wewe unajibu maombi, wewe unajibu dua. Nainua mikono yangu juu, ninakuabudu wewe Bwana. Asante kusikia dua yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa